Ifuatayo ni jioni ya habari kutoka TV Sibuka. Msomaji wako ni Hussein Mahasa na kwanza ni muktasari wake. Wamiliki wa vyombo vya habari wameunda kamati ya watu 16 kwa ajili ya kuchunguza matukio yanayoendelea nchini kwa waandishi wa habari na kutoa maazimio mbalimbali. Utafiti uliofanywa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na Taasisi ya Nguvu za Mionzi ya Atomiki imebainisha asilimia kubwa ya mionzi ya mawasiliano haina madhara yoyote kwa binadamu. Wamiliki wa vyombo vya habari wameunda kamati ya watu 16 kwa ajili ya kuchunguza matukio yanayoendelea nchini kwa waandishi wa habari na kutoa maazimio mbalimbali. Haya yamesemwa na mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari nchini MOAT Reginald Mengi wakati akizungumza na waandishi wa habari. Mengi ameongeza kuwa vitendo vya uhalifu dhidi ya waandishi vimeongezeka, hivyo ameomba Watanzania wasiishi kwa uoga, badala yake wamtangulize Mungu mbele kwa kila jambo. Kwa taarifa zaidi hapa Bwana Mengi akizungumza.
Wasiishi kwenye woga sana. Kwa sababu kwa imani yangu mlinzi mkuu kuliko wote ni Mwenyezi Mungu. Na ni lazima tuombe, tusali, nchi irudi kwenye hali yake ya kuwa kisima cha amani. Hata tukiwa mlinzi leo ama ikiwa hapa waandishi wangu wote ulinzi hautasaidia sana. Kikubwa ni kubadilisha mazingira ya sasa ili watu warudi kwenye hali ya usalama, hali ya kupenda amani. Na ndio sababu nadhani kwamba tunaamini kwamba vyombo vya usalama vitachukua hatua kuhakikisha kwamba mazingira ya usalama na utulivu yatarudi Tanzania. Lakini tusiishi kwa woga, tufanye kazi zetu. Sio wewe tu ambao unadhani maisha yako yako hatarini, hata mimi pia. Lakini mimi na imani moja kwamba hata wakituua kuna watakaobaki kuja kusema ukweli. Huwezi kuua ukweli. Watatuua wote, hawatatuua wote. Wataua wachache, lakini watakaobaki wakisema kwenye ukweli, ukweli utashinda. Lakini matarajio yangu kwamba viongozi wetu wataona haya mambo, wataishughulikia, watasoma azimio yetu, wataishughulikia, na hatimaye Mwenyezi Mungu akipenda amani itarudi Tanzania.
Kwa upande wao, wamiliki wa vyombo vya habari wametoa maazimio mbalimbali ikiwemo la kuitaka serikali kuunda tume huru ya kuchunguza tukio la kutekwa wa mhariri wa gazeti la Mtanzania Bwana Absalomon Kibanda.
Wadau wa vyombo vya habari wamesikitishwa na hatua ya baadhi ya maofisa na watumishi wa vyombo vya usalama kutumiwa kutekeleza vitendo vya uhalifu ambavyo vinatishia usalama wa waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla. Kwa mfano, usumbufu alioupata mwandishi wa habari Eric Kabendera na familia yake, ambapo wazazi wake walihojiwa na wanaojiita watumishi wa idara ya uhamiaji, uliofanywa kwa shinikizo la watu wanaotumia watumishi wa umma kutekeleza matakwa yao ya kuleta hali ya kuzorota kwa usalama wa waandishi na wanahabari kwa ujumla.
Tunaitaka serikali iunde tume huru ya upelelezi kuchunguza undani wa masuala haya, kwa kuwa kasi ya uchunguzi wa vyombo vya usalama hapa nchini hairidhishi, na pia baadhi ya watendaji ndani ya vyombo hivyo wanahusishwa na kadhia hizi.
Mkurugenzi mtendaji wa gazeti la Mwanahalisi. Ninasoma tamko la tano kwamba mkutano wa wadau wa vyombo vya habari wamekubaliana kwa kauli moja kuunda kamati ya watu 16 kukutana na wakuu wa vyombo vya usalama nchini ambao ni waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi, mkuu wa jeshi la polisi IGP Said Mwema, mkuu wa usalama wa taifa Othman Rashid na naibu wake Jack Zoka, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Edward Hosea, Ili kuzungumzia kwa undani suala hili la kuteswa kwa mwenzetu Kibanda na usalama wa makundi mengine yanayolengwa na vitendo hivyo vya kushambuliwa, kuumizwa na hata kuuawa.
Utafiti uliofanywa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na Taasisi ya Nguvu za Mionzi ya Atomiki umebainisha asilimia kubwa ya mionzi ya mawasiliano haina madhara yoyote kwa binadamu. Utafiti huo umebainishwa na mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Bwana John Nkoma wakati wa ufunguzi wa semina ya uhariri wa vyombo vya habari juu ya masuala ya mionzi inayopatikana katika minara ya simu pamoja na simu za mkononi. Bwana Nkoma amesema lengo la semina hiyo ni kutoa fursa kwa wahariri kuelimisha jamii juu ya mionzi ya kuweza kuondoa hofu ya wananchi juu ya utumiaji wa simu zao kwa kuhofia madhara yoyote yanayoweza kuwapata.
Zipo radiation ambazo zina madhara na kuna radiation hazina madhara. Naona hilo tulipate mapema kabisa. Na katika zile ambazo hazina madhara, mojawapo ni mionzi ya mawasiliano. Sijui mmenipata hapo. Sasa ukienda kuna mionzi mingine kama inayotoka kwenye vitu kama uranium ambayo inaitwa ionizing radiation. Hayo yana madhara. Kwa hiyo mwanzoni kabisa niseme kwamba mawasiliano mionzi yake haina madhara. Sasa nikizungumza tu haitakuwa vizuri. Timu ambayo imefanya utafiti kati ya TAEC na TCRA na university nyingi tu hapa nchini wamepima mionzi sehemu nyingi hapa Tanzania. Na leo yale zile results zitatolewa. Na zile results zinatupa ile imani na confidence kwamba hamna madhara. Na kwa nini? Kwa sababu vyombo vya kimataifa, kwa mfano na International Commission on Non-Ionizing Radiation, WHO and so on, World Health Organization and so on, vimetoa viwango ambavyo ukizidi pale kuna madhara, vikiwa chini ya hapo hakuna madhara. Sasa hili jambo sio gumu kulielewa, ni kama kitu chochote kile wanaelewa. Kwa mfano hata maji ukinywa ndoo mbili za maji utapata problem. Ingawa maji yenyewe hayana madhara, lakini ukachukua ndoo mbili sasa unakunywa umekwisha. Lakini kama unakunywa glasi moja au mbili, there's no problem, kwa sababu threshold ya mwili wa binadamu kuchukua maji ni certain volume. Kwa hiyo kwenye radiation ni hivyo hivyo. Radiation ikiwa kubwa sana is a problem, lakini ikiwa chini is no problem, kama kunywa maji glasi moja au na ndoo mbili. Sasa labda huu mfano wa maji niuendeleze. Sasa katika hizo radiation, maji obviously tunaelewa yako health, hayana problem, lakini huwezi ukaenda ukanywa petroli, huwezi. Kwa hiyo hata katika radiation kuna family zake kule, kuna radio waves, kuna microwaves, kuna visible radiation, kuna x-rays, kuna gamma rays, kuna cosmic rays. Sasa zile zenye nguvu kubwa, zenye masafa makubwa, high frequencies, kwa mfano kwenye gamma rays, zile zina hatari, lakini mawasiliano yako chini sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa teknolojia ya nyuklia na taasisi ya nguvu za mionzi atomiki Bwana Mwijarubi Nyaruba amesema mionzi hiyo ya simu haina tatizo lolote kwa binadamu. Bwana Mwijarubi amewashauri wananchi kuendelea na matumizi ya simu kama kawaida na kutoa taarifa pindi waonapo mabadiliko yoyote ya mionzi hiyo sehemu husika.